Kama Elisha alivyotamka wakati ule ule aliyomwambia kwamba utachukua mtoto. Ile mama alimwambia ukweli wa kutoka moyoni kwamba usiniambie uongo wewe mtumishi wa Mungu. Mimi huyu nipate mtoto. Maana yake alikuwa na kiu kubwa na alikuwa na maombi mengi.
Amen.
Mungu akamtuma nabii kwamba nenda nabii ukatamke. Na ndio maana kitu ambacho huwa sio kizuri zaidi na kuwashauri watu wanayempenda Mungu, sio vizuri sana kuwazolea manabii. Ongea naye alafu unamsikiza na kufundisha, kimeweza kumfundisha, usimzolee maneno yakawa mengi.
Amen.
Kwa sababu yeye anaweza akawa yuko mnaongea naye akiwa kwenye ofisi yake, akiwa kwenye yuko kazini, ile kazi huwa inatokea pale pale. Na ndio maana huyu nabii hakusema sasa mama njoo, hakumuita hata kumshika amuombee, ila akamwambia tu kwamba wewe majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Alafu akatoka na kutoka. Maisha yangu na ya kwako unaonisikiliza yanahitaji neno la nabii, alafu yale maisha yatabadilika.
Amen.
Neno moja la nabii linaweza kubadilisha maisha yako ya kiuchumi, ya mali, ya utajiri na kila kitu.
Amen.
Si nani ananielewa mahali hapa?
Amen.
Yesu alikutana na akida mmoja, akamwambia, yeye ni mkuu wa jeshi, akamwambia, akasema mgonjwa wangu anaumwa. Ilikuwa ni masaa ya saa 6 za mchana. Yule mwanajeshi, Yesu akasema hivi, ngoja nimalize ibada naenda kumponya. Akasema hivi, hapana, ninajua kama mimi nilivyo, huwa naweza nikamwambia huyu nenda na uenda, nikamwambia huyu njoo akaja. Kwa hiyo ninajua kuna mamlaka, kuna watu unaweza ukawatuma. Akamwambia sema tu neno moja na mtumishi wangu atapona. Alivyosema neno ile, Yesu Kristo ambaye ni nabii, ile mgonjwa wake alipona saa ile ile.
Amen.
Hakuhitaji maombi. Na mimi nakuandaa leo, muda mwingine unaweza ukashangaa unaingia kwenye live hivi, unashangaa unapokea neno la nabii tu. Unashangaa nabii anaanza kutamka neno ya noti yale maneno anayoyatamka siku hiyo.
Amen.
Kuna kitu kitakuja kitokea, utakumbuka lile neno. Sasa nikawa najiuliza, maana yake hawa manabii wenyewe wamepewa jambo gani la ajabu sana? Maana yake yeye anatamka tu kwamba jambo linakuwa. Wamepewa neema ya uumbaji. Neema kwenye huduma ya kinabii, wamepewa neema ya kuumba jambo.
Amen.
Wamepewa neema ya kuumba jambo. Na ndio maana ukimkuta kabisa nabii yuko sawa na Mungu, alafu yuko kwenye kitengo chake, akitamka jambo lote aisee linabadilika masaa hayo.
Amen.
Unajua Elia alifunga mvua kwa neno lake. Kwa nini mpaka anapata access ya kutamka kitu kinafungika kabisa na mbingu zinaitika? Ni nguvu ameopewa nabii. Na hiyo nguvu inawaijia wale tu watawaamini neno hilo.
Amina, amina.
Ni nguvu. Soma na hapo kwa yule akida aliyoenda kumwambia aende. Kwa sababu najua nafundisha hapa kidogo kidogo tu ili tuweze kuelewa. Mimi nilikuwaga sielewi. Na ndio maana nilikuwa nahangaika, naweza nikafika nasema Mungu Baba niombee mambo yabadilike. Mambo mengine ya kuamini. Nabii akishatamka aliamini lile neno, alafu utabadilika kabisa na huduma yako inaenda kubadilika. Unajua nabii anaweza akakanyaga kwenye madhabahu mara moja na huduma yako ikafunguka kabisa, ukashangaa, unajiuliza, kwani kitu gani? Wamepewa nguvu, mamlaka ya kubadilisha jambo kwenye ulimwengu wa roho.
Tumemwona Eliya akafunga mvua miaka 3.5 kwa neno. Anaijua mamlaka iliyomo ndani yake. Na ndio maana mamlaka ya kinabii ukiikiri ndani yako, ukasema ikiwa mimi ni nabii, Mungu ameniita kwenye huduma ya kinabii, jambo hili litatokea. Unashangaa kinatokea pale pale. Kwa namwangalia Meja wani, akakomandi simu ikapigwa na ya mchungaji. Mke wake amekuja madhabahuni kwenye madhabahu ya kinabii, akaamuru simu ikapigwa hapo hapo. Akasema, akaamuru tu simu ikapigwa saa hiyo hiyo. Huwa limebeba mamlaka, na ndio maana nabii ukianza kumpa mlolongo mwingi anakushangaa sana. Mlolongo mwingi kwenda kutafuta taarifa. Ila kuna vitu ukivisogea hivi, akaamuru kabisa kwamba jambo hili linabadilika siku hiyo hiyo.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 6.
Ndio.
Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Ndio.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Ndio.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Ishia tu hapo. Kwamba sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Maana yake ni imani ambayo imemchambua Yesu. Akajua Yesu amebeba mamlaka. Na sio tu mamlaka, ana watu chini yake huwa anawatuma, ana malaika. Wao ukimwangalia nabii hawezi kuwa na yuko peke yake, kuna malaika ambao akimwambia wewe malaika nenda, anaenda. Na ndio maana utakuta huduma nyingi ambayo mtu ana prophetic anointing huwa anazungumza habari ya malaika. Kwa ana uwezo akamwamuru malaika mmoja akaenda kubadilisha jambo lako unaliombea. Akaenda kufuta kesi unayoiombea wewe ibadilike. Kwamba najua kwamba wanaume nimewekwa chini ya mamlaka, naona mamlaka ya Mungu akaweka kwa nabii. Nabii anaweza akaenda akawa na mamlaka na malaika wake. Ndio maana anaweza akasema kwamba namtuma malaika wangu aingilie kesi yako hiyo, ndani ya masaa 24 hiyo kesi imebadilika. Unashangaa kuna malaika wengine unajua sio malaika wa rehema, as the angel of judgment, ni malaika wa hukumu. Kwa akiamuliwa kabisa, amekuta akajikuta yuko sawa huyu mtu, hiyo kesi inaisha ndani ya masaa machache sana. Akaijua mamlaka. Kwa hiyo unamuona nabii pia, kwa nini anakuwa na nguvu namna hii? Kuna malaika anayotembea nao, ana uwezo wa kuaccess chochote kama akiwa vizuri na Mungu. That why anaweza kuambia kwamba leo akaweka mpaka na muda kwamba saa fulani, kwamba inaweza ikawa ni saa 2 kesho, saa 2 asubuhi, saa 2 kamili asubuhi utakutana na mtu sehemu fulani, atakuwa amevaa hivi, unamkuta amevaa vile vile na ule ule muda. Nikamwona mtumishi wa Mungu, nilikuwa namwangalia Bushiri, ile video alikuwa nayo baba, nilikuwa napenda kuiangalia. Akamwambia binti mmoja kwamba nenda mpaka hivi utakutana na gari la kijana mchumba wake saa fulani. Mama ile binti anamwaga mama yake, mama yake akawa anacheka. Mama, sasa unaenda wapi? Nabii kaniambia niende maeneo haya ya mjini. Takutana saa fulani, naenda kukutana na mume wangu. Masaa yale yale aliyoambiwa na nabii akakutana naye. Hata huyu masaa yale ambayo alimwambia Yesu kwamba utapokea uzima, ndio masaa aliyopokea uzima yule mgonjwa akiwa nyumbani. Mimi na wewe tunahitaji neno tu kwamba prophet, sema neno zeni na maisha yangu yanaenda kubadilika. Enough is enough. Nimechoka kuhangaika kuomba, nimechoka kuhangaika kufunga tena. Sema tu neno lako moja, mtumishi mahali hapa. Na ndio maana watu wanaokana manabii wanajua kuangalia manabii, huwa hawakubali nabii aondoke bila neno. Kwa nini hawakubali? Wanapewa siri Ya nguvu ya prophet iko kwenye kutamka. Na ndio maana mtumishi ukimuuliza jambo kama Mungu hajamwambia anaweza akanyamaza akasema hilo jambo halina shida. Hawezi kulijaji haraka haraka. Akilijua shetani anao mbaya sana. Na maana shetani huwa hayapendi manabii, kwa sababu nabii si ataona kwamba wewe umefungiwa wapi na mtu aliyekuharibia nyota yako yuko mahali fulani. Sasa akija si atakomandi kile kitu kitadisappear. Kikiondoka maana yake umefunguliwa. Samueli aliambiwa neno moja kwamba maneno yako hayataanguka bure bila kuyatimiza mapenzi yako. Kama vile mvua inapotoka juu kuinyeshea nchi huwa hairudi juu, ndivyo ilivyo neno langu. Kwa hiyo Mungu anavyomtuma nabii kuzungumza neno, huwa alimrudii nabii mpaka alithibitishe yale aliyozungumza. Na ndio maana akija nabii mjumbe wa Mungu akazungumza, ukiyakataa yale maneno ya adhabu inatokea. Babake na Yohana aliagizwa malaika, mjumbe wa Bwana akaeta unabii, utapata mtoto.
Ndiyo.
Akasema sasa, mbona kama ni kweli ni Mungu amlete mara ya pili. Alipokuja kuyathibitisha akamwacha akawa bubu mpaka kuzaliwa, maana yake miezi 9, kwa sababu hakuliamini lile neno la yule mjumbe. Ndiye anaanza kuzunguka, anasema jamani, leo nakufundisha, ukimwona nabii sehemu yoyote kwenye live, wewe mwambie nabii, declare neno kwenye maisha yangu.
Amen.
Neno lako hili moja, I believe naenda kubadilika. Heri Mungu akamuongezea mengine, lakini neno lake moja akitamka linabadilisha kabisa atmosphere. Mwingine mpaka anajiuliza sasa yeye maneno yanakuwaje? Na kuandaa kwa sababu kwenye huduma ya kinabii. Mwingine anaweza akawa anashindwa kupokea kwa sababu haelewi maskini ya Mungu. Na mimi nilikuwa sijui. Nikawa najua sasa hapa nitawekewa mpaka mikono raba baba mas. Kuna muda mwingine anahitaji neno tu.
Amen.
Yaani mimi nadhani nikimuona nabii huwa anataka neno lake moja tu atamke hapo. Akilitamka akadeclare mbele ya mkutano, huwa Mungu akubali. Unafikiri kwa nini akubali? Hawezi kubali mzao wa namna hiyo, kwa sababu anajua kuna watu hapa imani zao zinakuzwa, limekuja kuinuliwa imani zao. Kwa hiyo lazima Mungu atafanya kile kitu. Ndio maana akiambiwa muujiza unatokea kweli. Anakuwa ameuona kwenye ulimwengu wa roho. Akisema ndoa, ndoa inakuja kweli. Unahitaji neno ambaye nabii akideclare alibadilishe maisha yako. Na ndio maana ukimwona nabii siku ana prophesy, utashangaa uangalia hata video nyingi za manabii ambao wanatabiri afu watu wanapokea miujiza. Lile neno lao tu. Sasa akatamka hivi watu wanadondoka. Sasa hivi wamedondoka au kuna nini? Lile neno. Elisha akasema hivi ye mwenyewe, na ijulikane kwamba yuko nabii katika Israeli. Naamani na aje kwangu, ajue kama kuna nabii katika Israeli. Maana yake anajua kwamba huyu hata hakutaka hata kuonana naye. Akampa tu neno moja la maelekezo, kanawe kwenye kisima, kanawe mara 7 basi. Hata ila haja kuniona mimi. Jambo dogo la namna hiyo. Maana yake akaliona, yani anavyoliangalia ni kama yani jambo, yani paka hivi waziri rais anatamani hadi kujiua. Anakuja nabii anazurisha kwa kwenda kunawa hivi. Do you imagine kwamba kuna kitu gani hapo? Yaani kwa kwenda tu kunawa hivi. Kwanza kwa kipindi hichi mtu amesoma, kwa mfano ukamkuta amesoma mambo ya Mungu hivi, Biblia, theology, afu imekaa kichwani. Theology ile ambayo inakatata mambo ya uumbaji. Anaweza akafika hivi akasema wewe ukanawe kule ndio upone na kupona. Ndugu yangu wengine waliendelea kunawa hivyo hivyo. Kwanza hicho kisima mpaka amesema ameshaenda kuyaweka na madawa, ndio maana amekwambia nenda kanawe. Mwingine anaweza akahoji akasema hapana, huyu mtumishi atakuwa anakijua ndo anaendaga kufanya maagano yao kule. Ndio maana akaniambia mimi nikanawe tena kisima chenyewe kina maji machafu. Au ndo anakufanyia mazindiko. Anaanza yeye anavyojua kuwaza.
Usiku wa leo kuna neno moja tu linatakiwa kubadilisha maisha yako.
Amen.
Ibadilishe utumishi wako na vitu vyako. Huwa hatu question result, matokeo ya unabii. Yaani mtu akitaka ku question unabii ndio hapo anaweza akatoa. Akasema inatokeaje tokeaje? I say kuna watu wengine wameumbwa, yani kama vile wapo wengine duniani walishatoka zamani. Waswahili vijana wanasema tumeshafika mbali sana. Wako miaka ya mbele. Kama mtu yuko miaka ya mbele hivi, unajua ndio maana nabii ukimsogelea hivi anakuangalia, alafu akiangalia na future ambayo Mungu ameweka ndani yako, anaweza akaanza kulia. Anasema laiti mtu huyu angejijua hata kilichomo ndani yake asingekuwa anachelewa namna hii. Mapepo huwa yanajua, majini huwa yanajua, nguvu za giza huwa zinajua kwamba wewe uko ni nani na una uwezo gani wa kutamka mamlaka yako ikaleta matokeo. Neno la nabii huwa ni la muhimu sana. Wewe unapoenda madhabahuni ukalisikia neno kwenye madhabahu ya kinabii, ile neno anaokuja nalo liangalie sana, liwe noti. Huwa linakuwa limebeba matokeo ya mtu hapo. Unahitaji kupata baraka na upako mwingi, au unahitaji kuona Mungu akitembelea uzao wako. Kama unaishi na prophet, angalia neno analotamka juu yako. Unajua Yesu hakuomba kwamba mti ukauka, aliuambia wewe mti umekauka, umelaaniwa. Wakaondoka na safari. Akarudi mwanafunzi wake akamkumbusha, akamwambia unajua ule mti uliokausha huu hapo umeshakauka. Akamwambia kumbe hawakuamini hawa watu. Yaani mpaka amewafundisha na kwa vitendo kabisa, hawakuamini. Wakaendelea kusema sasa jamani, angalia na mti huu Yesu ulio ulaani umenyauka. Kumbe lile neno hawakuliamini. Na ndio maana wale wachawi wa vitendo ambao wakisema wewe leo unakufa wanawaogopa. Kumbe unajua mchawi akisema neno linatokea. Na manabii Mungu ameweka kuzungumza neno likatokea. Na ndio maana ukikaa hivi sasa unaweza ukashangaa unasema hivi mimi ningekuwa hivi. Hoya bagadosha la mando za talabagadia. Nimezungumza tu leo kwa dakika chache. Kwa wale mnaohitaji kuombewa karibu sana. Unaweza ukaandika hapo, ukacomment hapo. Leo tunakupa siri. Ukisogea kwenye mkutano wa nabii, hitaji neno lake moja. Sauli akaenda kuuliza neno kwa nabii Samueli. Akakutana na neno lake. Lile neno lilibadilisha maisha yake kwa sababu alilikubali, akalipokea, akalizungumzia na kila kitu kikabadilika kabisa. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Mimi nilikuwaga najua zamani kwamba hii itakuwa sio rahisi. I say neno la Mungu, amtume mjumbe afike hivi Yakobo amlete mahali aje ubiri tu hivi. Uangalie hata makongamano mengi ya kinabii. Anaweza ukashangaa kwenye ile kongamano kuna mtu amekuja tu kuja kwa anointiwa, mtu mkubwa kabisa. Nabii anamrudisha, anamrudisha, anamrudisha. Kuna neno alikuwa, kuna mtu alikuwa atamkiwe neno maisha yake afunguke. Wewe unaosikiza huko nyumbani, Mungu akupe neema. Unakutana na prophet akutamkie neno. Unajua nabii ni mtu anayeongea na Mungu, ila anafanya yale Mungu anayoyataka. Angalia hata nani huyu Isaya ameambiwa Hezekia na ameambiwa na nabii Isaya kwamba tengeneza mambo ya nyumbani kwako, maana Mungu anakuchukua. Alivyoamua kutengeneza, Mungu akamrudisha nabii Isaya akamwambia nenda tena kamwambie. Maana yake anaheshimu kwamba nenda kamtamkie wewe mwenyewe uliyomtamkia kwamba atakufa, nenda kamtamkie ongezeko tena. Wanaagizana kwamba bana, nenda kamwambie huyu jamaa huyo kwamba mwambie mwanangu huyo anahangaika na biashara yake, changamoto ni kwenye mikono yake imefungwa, changamoto ni tumbo lake limefungwa, changamoto ni miguu yake imefungwa, changamoto yake ni kinywa chake. Unajua kuna wengine akisogea hivi kuongea, mdomo unakuwa unatoa harufu. Adui ameingilia kinywa chake. Kama adui ameingilia kinywa chake, anaweza akajikuta akaharibikiwa lile jambo, akaenda kutamkiwa tena, miaka ikaongezeka. Unaona hata mbinguni wakati wale manabii wanakuja kumdanganya mfalme aende akapigane vita atauawa, akaja nabii mwingine anasemaga ukweli. Alipokuja nabii akamwambia hivi, mimi nimeingia kule nitaongea kwenye vile vinywa, lakini huyu nabii anaongea kinywa chake, lile neno lake tu. Akasema ah, akamwambia kama mimi ni nabii ukirudi sawa. Hakurudi yule jamaa. Kumbe yeye nabii alikuwa ameingia, ameshaingia kwenye ibada, ameshahudhuria na kwenye kikao cha mbingu kinachohusu habari yako. Ujue Mungu anaweza akaongea na Bwana, Mungu akaongea na prophet kwa habari yako, ili wewe anapokuja hivyo unaposogea ukute habari zako ziko.
Ndiyo.